Shirika lisilo la kiserikali la maendeleo na sera Tandahimba SHIMASETA limetoa mafunzo kwa wajumbe wa kamati za Sam-Pets na waandishi wa habari kuhusu mbinu za ushawishi na utetezi yatakayowawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi katika kufuatilia changamoto za sekta ya elimu wilayani Tandahimba. Akizungumza wakati akitamatisha mafunzo hayo yaliyofanyika kwa siku tatu kuanzia Juni 28 hadi 30 katika ukumbi wa shule ya msingi Matogoro wilayani Tandahimba, mwezeshaji ndugu Gotad Mwango amesema katika kufanya ushawishi na utetezi, wajumbe wanatakiwa kutambua kuwa kuna makundi manne ya watu ambayo watakutana nayo katika kutekeleza majukumu yao.
Kuna waunga mkono ambao wako tayari, wanajua lile swala, wanajua tatizo, na kuna wanaoweza wakaunga mkono. Wanaweza wakaunga mkono, maana yake ukiwabadilisha, ukiwaelekeza, basi wakakubali kwa hili swala lipo na hili tatizo lipo, basi ukawa na wewe wakaunga nini? Wakaunga mkono. Wapinzani wa kawaida, hawa ni watu ambao watapiga kura ya kupinga. Kimsingi hawa ni kikwazo ya kuwakwepa na kutoka nafasi ya kuendeleza upinzani wao. Watakupinga tu hata kama utakuwa na nini na kitu fulani kilicho bora katika jamii, watakupinga. Ndio, kwa watu kama hawa wakati wanafanya ushawishi ni vizuri kufanya nini? Kuwakwepa. Tumeelewana eh? Hiyo ni kundi la tatu. Kundi la nne ni wapinzani wakuu. Hawa ni watu hatari, na ukipata nafasi watasema mabaya mengi kuhusu mchakato mzima wa ushawishi. Ni vizuri kuwafahamu na kuwakataa kushirikiana katika mchakato, lakini hakikisha hawapati nafasi ya kuwashawishi. Unapopanga mipango yako, hakikisha hawa unaopiga beat kwa ile kauli yao, yale mate yao yasienee katika jamii nyingine, kwa sababu jambo lako halitafanikiwa.
Naye mratibu wa mradi wa Mwanga wa Elimu Yetu wilayani Tandahimba ndugu Peter Kibehi amesema baada ya kushiriki mafunzo hayo, shirika linatarajia kufanya mabonanza ya ushawishi na utetezi ili kufikisha ujumbe kwa wadau wa elimu juu ya changamoto zinazoikabili sekta hiyo katika shule za msingi wilayani Tandahimba ambazo walizihibua katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huo.
Hapa tulikuwa na wajumbe wetu wa kamati ya SAM katika sekta ya elimu wilaya ya Tandahimba, ambapo tulikuwa tunawajengea uwezo wa mbinu za ushawishi na utetezi. Na katika kufanya ushawishi na utetezi huu, baada ya kuwajengea uwezo, sasa tunakwenda kushirikiana nao kwa ajili ya kutekeleza sasa hili zoezi la ushawishi na utetezi, ambapo tutalitekeleza katika ngazi ya vijiji na kata kupitia mabonanza ya michezo ambayo yataambatana na burudani, lakini yakiwa na maudhui ya ushawishi na utetezi. Tumeandaa mpango kazi ambao ni jumuishi, umehusisha wajumbe wote hawa wa kamati ya ushawishi na utetezi, lakini pia wamehusisha waandishi wa habari, ambapo mpango kazi huu sasa utakuwa ndio mwongozo muhimu katika kuhakikisha kwamba malengo yetu ya kufanya huu ushawishi na utetezi yanafikiwa.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina anaitwa Hamisi Said Jumbe, ni mjumbe wa kamati ya Sam-Pets katika idara ya elimu, natokea kata ya Tandahimba, ni pia ni mwenyekiti wa kamati ya ushawishi na utetezi katika wilaya ya Tandahimba. Katika mafunzo yetu ya leo nimeweza kujifunza vitu mbalimbali ikiwemo hatua za kufanya ushawishi na utetezi. Nimejua pia mtetezi au mshawishi ana sifa gani. Pia nimeweza kuwatambua makundi au wadau ambao tunaweza kufanyia ushawishi na utetezi, na pia tumeweza kujifunza namna au mikakati, na pia tumeweza kujifunza mbinu mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia katika kufanya ushawishi na utetezi. Mafunzo haya yatanisaidia katika kutatua zile changamoto na kuboresha kwa mfano miundombinu katika shule ya msingi, ambayo mara kwanza tulifanyia hili zoezi la kugundua matatizo ambayo yapo katika hizi shule zetu za msingi. Baada ya kupata haya mafunzo, maana sasa hivi nimejifunza jinsi ya kwenda kuhamasisha ili mradi kushawishi na kuboresha hizi changamoto katika shule zetu.
Kwa jina naitwa Bahati Abdullahi, ni mjumbe wa utetezi kutoka kata ya Mkonjani.
Mafunzo kwa kweli nimeyapata vizuri na imani nitaenda kuyafanyia kazi, nitayafanyia kazi kwa kutumia kuhamasisha kuhusu elimu hii tuliyoipata leo.
Mimi naitwa May Charles, ni mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka Newala FM Radio. Ni miongoni mwa watu ambao tumenufaika na mafunzo haya leo ambayo yametolewa na SHIMASETA kuhusiana na ushawishi na utetezi. Kiukweli, kabla ya kupata mafunzo haya nilikuwa sielewi namna ya kufanya ushawishi kuhusiana na changamoto ya elimu. Kuna changamoto nyingi sana zipo katika sekta hii ya elimu, lakini namna sasa ya kufanya ushawishi na kutetea ili changamoto hizo ziweze kufanyiwa kazi nilikuwa sifahamu. Hivyo nawashukuru sana SHIMASETA kwa siku ya leo, wamenisaidia kupata mbinu ya mimi kwenda kuziibua zile changamoto ambazo zipo katika sekta ya elimu ili wahusika waweze kuzifanyia kazi.